Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Wapi mnakwenda? Sina kuuliza chozi, wapi huko? Mnaenda wapi? Umemwaga nani chozi nyumbani? Umemwaga nani? Abiria, habari za sasa hivi? Sameane, tunaondoka sasa hivi. Wenzenu washajichanganya, kaa chini hapo wewe nini wewe? Mmemwaga nani mpaka mnakuja town huko? Wewe chozi. Kaa hapo. Tunaondoka sasa hivi jamani eh?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Mama yupo ni sawa. Utajikosea mama.
Wewe hivi unajua mama yupo?
Sasa ndio vizuri mkwe wake nimekuja. Kwani kuna shida kuja hapo kujitambulisha? Mimi nimefuata mzigo wangu, nimefuata utamu wangu. Nataka tamu.
Babaji, kumbe unanikosea lakini. Yaani wewe ndio umesababisha ndoa yangu kuvunjika. Bado tena unakuja mpaka nyumbani kwetu kweli?
Ni kwa sababu nakupenda. Ningekuwa mwanaume mbaya baada ya kuachanisha wewe na mume wako, nisingekuleta hapa tena. Nimekufuata kwa sababu bado nakuhitaji. Yeye kashindwa, kasema cha nini? Mimi nataka, nilikuwa najiuliza nitakipata lini? That's the thing.
Hivi nikuulize swali. Naomba nikuulize. Wewe unachokitaka kwangu hasa ni nini? Mbona kila siku umekuwa mharibifu wa maisha yangu? Hivi unajua yule mwanaume mimi nilikuwa nampenda kiasi gani? Unajua ni kiasi gani umeniharibia malengo yangu mimi na mume wangu?
Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuachanisha na kufuatafuata hivi, lakini lengo langu bado haulijui. Wewe una makosa sana wewe. Una makosa na usipoangalia vitaharibika vitu vingi. Kuwa laini kwangu, yaani jilegeze. Sasa upendejwe katika namna hii.
Hebu punguza sauti basi. Mama atakusikia.
Bwana yule hakutaki tena. Amekupa talaka urudi nyumbani. Nimejitokeza mimi mwanaume ambaye nataka nijitangaze, nilete posa, nioe baada ya kutoa mahari. Huelewi. Unataka nini kwangu sasa?
Kwa hiyo unataka niamini kwamba wewe umeivunja ndoa yangu kwa makusudi?
Hilo sio swali hilo. Hivyo ndio huo ndio ukweli. Na mimi hapo hapo nikuulize swali. Ina maana wewe tulichokifanya kule kisimani kwenye majani, ina maana wewe yani ukuenjoy yani.
Hebu acha upuuzi wako basi. Hivi wewe unafikiri mimi nilidhamiria kufanya ujinga wako ule?
Naelewa katika tu maneno yangu nikakuvuta vuta ukawa ndio umekubali. Lakini baada ya tendo, hebu mambo yasiwe mengi. Twende nyumbani kwangu sasa hivi.
Ah. Mbona huna haya wewe?
Sina haya kwenye nini?
Nyumbani kwako mimi nikafanya nini saizi?
Ah, we bana, yani mimi mambo yako nakuwa kasiri. Mimi ndo maana sipendi sana. Wakati mwingine sipendi kukusikiliza kwa sababu hivyo tu. Huelewi nini? Tumeshafanya kitu kule vizuri kabisa. Nimejituma ninavyoweza na kuja hapa tena unanigeuka. Unaharibu mambo. Unanijua mimi nilivyo. Unanijua mimi nilivyo.
Acha basi.
Nitasababisha hapa yani makubwa kuliko kule nyumbani kwako. Mama yako atajua kila kitu hapa.
Acha basi.
Na nitakuja hapa nilete posta ujue.
Hodi, hodi.
Karibu.
Nakuomba mara moja.
Naam. Karibu ndugu yangu.
Sina udugu na mtu mnafiki mimi.
Unafiki wangu mimi nini?
Unataka kujua? Bila shaka Chozi unamfahamu.
Ndio namfahamu.
Ndoa ya Chozi iliharibika, nani alikuwa mwezeshaji?
Mimi hapa.
Sawa. Leo Mbuki kaolewa, nani mwezeshaji?
Mimi hapa.
Wewe. Sawa kabisa. Yule mume aliyotaka kumuoa Chozi, si ndio umemuozesha leo Mbuki? Nakuuliza wewe.
Ndio.
Mbuki na Chozi wakoje?
Majirani pia ni marafiki na wazazi wao pia marafiki.
Mimi na wewe?
Marafiki.
Mpaka hapo hujaona unafiki wako?
Aya ipe siri yako mama, siri yako, ipe siri yako mama, siri yako, aya kila mtu siri yako, kila mtu siri yako, siri yako, kila mtu yeye
Siri yako. Acha basi kupiga makelele.
Kosa lako wewe ni moja tu, hujaelewa. Najua sasa hivi kuwa kumbe kweli kabisa hunipendi, unihitaji kabisa, unamtaka mume wako. Sasa lakini kuna kitu kidogo hukijui. Yule mimi ni msanii, yule mshabiki wangu. Yaani tukiwa jukwani yeye yuko chini kule na watu wengi, mkule mkulule anafanya hivi ninavyoelekeza anafanya hivi. Huelewi nini? Hata nyumbani kwako kwa unaona pale. Ninachomwambia fanya anafanya. Fanya hiki anafanya. Darasani sasa tulivyosoma kwa kwanza la kwanza mpaka la saba. Nikimwambia hiyo sio C, jibu lake ni B, anaandika B. Hiyo sio H, andika F, anaandika F. Akafeli. Ananisikiliza mimi tu. Hata ndoa yako naweza kumwambia sikiliza ndugu yangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, mrudie mkeo. Atatii.
Kweli?
Oh.
Shida yako wewe muongo muongo saa nyingine.
Mimi Mungu, nimekudanganya nini?
Basi babaji, naahidi kweli. Unaweza kumwambia mume wangu anirudie kweli?
Sasa mimi unafiki wangu hapo kwa wapi ndugu yangu? Mimi ni shehe ya kijiji hiki. Yaani nilifuata wito kwenda kumwozesha yule binti, kwa sababu liko wapi hapo? Mpaka nilaumu bure.
Hakunaga ushewa namna hiyo. Usinisumbue. Na hicho sicho kilichonileta. Leo umeenda kumuozesha Mbuki, mama yake amekupa shilingi 30,000. Igawe mara mbili. Nipe 15,000, mimi niondoke zangu nimalize hii kesi hapa hapa.
Sikuelewi una maana gani?
Usichokelewe wewe hapa ni nini? Kwa taarifa yako, wakati mimi nakuja hapa nimekutana na watu zaidi ya 12. Wanazungumzia huu ujinga wako wewe uliofanya. Mimi niliwatuliza, nikafanya kazi kubwa sana na wakanielewa. Nina uwezo wa kwenda kuambia tena ile jambo liamke tena mara mbili ya watu hao. Najua unafahamu, unanielewa. Mimi Mwambata kazi yangu.
Sina hela mimi.
Una hela? Unajua nimekwambia kwamba nimetuliza watu 12. Mimi naongeza 12 wengine, naenda kuliamsha ile jambo. Kila la heri.
Subiri.
Subiri nini sasa nawe hela una?
Subiri.
Mimi ndo Mwambata Safu Magobula. Wewe bwana,
Natafuta bwana.
unatafuta nini sasa?
Sio panya amechukua wala sielewi ndugu yangu.
Sasa wewe kwa taarifa yako, hata kama utaleta hela ya uganga hapa utakuwa unajiumiza mwenyewe.
Hapana ndugu yangu, nakuja, usiwe na imani hiyo. Hiyo imani potofu.
Fanya haraka bwana.
Haya ndugu yangu. Hiyo bwana.
Aha. Kumbuka, Wewe ni fisi na mimi ni sungura. Kila la heri.
Karibu sana.
Ukirudia ujinga wako nitakaribia.
Sawa, karibu. Karibu.
Asante fisi. Hakika ninao tena kwa 100%. 100%. Wewe tu ni nyumbani. Ukanipe nguvu ya kuenda mguu mosi mguu pili mpaka kwa mume wako, nikaliweke hili sawa, unarudiwa katika ndoa yako. Raha mustarehe. Isipokuwa kwa ahadi moja tu. Nikiwa nataka unakuja maskani nyumbani. Nikitaka unakuja nyumbani.
Yaani hata nikirudi kwenye ndoa yangu bado tena.
Sasa uongo utakotunga kwa mume utajua wewe. Kama unaitaka ndoa urudi kwa ngokwe tena. Wewe ni mwanamke gani ambaye unashindwa control wanaume wawili? Ni mimi na mmeo tu. Shida iko wapi hapo? Mbona wenzako wajinga wanakuwa control mpaka wanaume 40? Huyu analipa kodi, huyu ananunua simu, huyu si mkopo, huyu na vikoba, huyu kanga, sijapata gauni nzuri, sijapata habaya. Wanaume 40. Wewe wanaume uchukua wawili.
Lakini mimi sijafunzwa hivyo bwana.
Pamoja na yote twende nyumbani ukanipe nguvu.
Mbona sikuelewi? Nguvu gani hiyo unaizungumzia?
Ukanipe makonye. Mkasho.
Twende basi.
Basi sawa, ngoja nikamwage mama.
Ukinidanganya, unajua wewe wangu, mimi ni chizi kidogo. Yatakuwa makubwa kuliko kule. Na ndoa itakuwa hakuna, na ngokwe utamsikia kwenye redio.
Hamna, narudi.
Utarudi hapa. Twende ukanipe makonye.
Jamaa Mwambata, wewe mimi na wewe tuliongea nini mara ya mwisho? Nilisemaje mimi kuhusu Chozi mara ya mwisho? Harusi yake ya kwanza inaharibika. Mimi na wewe tuliongea vizuri sana.
Ndio mjomba.
Mimi nilisemaje kuhusu Chozi?
Masuala ya Chozi yote unaacha mikono kwangu mimi.
Naondoka. Chozi namwacha.
Ndio.
Akitoka hapa wewe utakuwa unahusika.
Ndivyo hivyo ulivyosema mjomba.
Kwa hiyo kwenye hili leo utakuwa unahusika.
Mjomba, mimi sihusiki.
Sikilize vizuri. Niko kwenye harakati zangu town. Huyu binti na Chozi ninaona wanashuka kwenye basi. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mjomba.
Na mbana huyu binti anasema alikuwa anampeleka Chozi kwa Waridi. Hauhusiki vipi hapo?
Mjomba, huyu msichana ni mtu mbaya sana.
Sana.
Huyu msichana ni mbaya sana. Sisi tuko hospitali pale. Niko na mama yako.
Ndio.
Niko na Kudula. Tunajadili juu ya maumivu ya dadako aliyolazwa. Yeye kaja kutuomba sisi akamsalimie.
Ndio.
Kinyume chake yeye kamtorosha huyu.
Aha, kumbe.
Aya ipe siri yako mama. Siri yako. Ipe siri yako mama. Siri yako. Aya ila mtaziri.
Mama. Mama.
Oh, no.
Wewe mara hii umesharudi?
Mama, nitaenda baadaye.
Kwa nini?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Sehemu gani unataka kwenda hiyo?
Kuna rafiki yangu naenda kumuona mara moja.
Kwema?
Kwema mama, hamna shida. Narudi sasa hivi.
Na iwe hivyo.
Sawa.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipe siri yako mama.
Siri yako.
Aya ipe siri yako mama.
Siri yako.
Aya ila mtaziri. Kila mtaziri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako,
siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.